Ebana, ulipo tupo. Hii ni Meru24 Channel, sauti ambayo sasa hivi inasikika hapa ni ya mtoto wa Ndeta. Moja kwa moja tunaingia mpaka mkoa wa Pwani. Umoja wa wanawake wilaya ya Mkuranga wameweza kumpongeza mkuu wa wilaya hiyo Bi Hadija Nasri kwa kazi nzuri na kuaminiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuendelea kuwatumikia wana Mkuranga. Na moja kati ya tukio ambalo liliweza kushangaza kidogo ni kwamba DC huyo alishindwa kujizuia na kuweza kumwaga machozi hadharani, hii yote yakionyesha ni namna gani ambavyo amefurahia mapokezi yake mazuri pale wilaya ya Mkuranga kwa kazi ile ambayo ameaminiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hebu tu tukamsikilize kile ambacho alikuwa anakizungumza leo hii.
Mimi kijana wenu kuweza kunipa pongezi kwa imani ambayo amenipa Mheshimiwa Rais, na mmenifanya niweze kuamini wanawake ni jeshi kubwa. Na ile dhana ya mwanamke kumwangusha mwanamke mwenzake leo hii wilaya ya Mkuranga mmeifuta. Na tumeanza ukurasa wa dhana mpya ya mwanamke kumnyanyua mwanamke mwenzake. Lakini kwa kweli mmenifanyia jambo kubwa sana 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 sana. Wakati mnajitambulisha nasikia hapa kuna kina mama wanaotoka Nyamato, Nyamato napafahamu. Kuna kina mama ambao wanatoka Kisegese, Panzuo napafahamu. Na najua namna ambavyo mmepata shida kuja na namna ambavyo mtapata shida kurudi. Lakini hayo yote kwenu hayakuwa makubwa. Lenu kubwa lilikuwa ni kufika hapa na kuja kunipa mimi pongezi. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana sana. Nawashukuru sana sana sana.
Sote nadhani tumekuja hapa, kila mmoja ana furaha ya aina yake. Lakini mimi mwenzenu nimezidi. Maana yake huyu mama sina cha kumpa, atakupa Mwenyezi Mungu mama. Unapenda wananchi wako. DC usiokuwa na majungu. DC usiokuwa na masufuria wala machujio. Wakuigwa mama. Wakuigwa mama. Na kuombea kila la kheri, Mwenyezi Mungu akuongoze kama ulivyo.
Tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kukuamini na kukubakisha hapa wilayani kwetu. Mheshimiwa DC, mimi siku zote nimekuwa nikisema sisi hatujawahi kupata mkuu wa wilaya kama wewe. Tunashuhudia kwa mioyo yetu na kwa ulimi, hatujawahi Mheshimiwa DC. Wewe umekuwa kiunganishi, umekuwa faraja kwetu na umekuwa na mapenzi makubwa sana kwetu. Ndio maana sisi leo tumefika toka saa 4.